Kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga amemsuta kwa njia isiyo ya moja kwa moja katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU Francis Atwoli baada ya kile ambacho amekuwa akifanya na Rais William Ruto. Raila ambaye alikuwa akizungumza katika hafla ya mazishi katika kaunti ya Vihiga, ambapo alidai kuwa hapo awali vyama vya wafanyikazi vilifanya kazi kwa uhuru bila kuingiliwa na serikali na hivyo wafanyikazi walikuwa wakifurahia matunda ya pato lao. Hata hivyo, alisema kuwa katika utawala wa sasa chama cha wafanyikazi viongozi wanakula na serikali, kitu ambacho kinaleta ugumu wa kukabiliana na serikali wakati hawasimami na wafanyikazi. Nikinukuu, chama imekuwa mbele kutetea wafanyikazi ili wapate riziki yao kulingana na sheria, lakini sasa chama cha wafanyikazi inaingia na serikali, hiyo ni shida kubwa, na uhuru wa muajiri lazima waajiriwe. Hii imefanya gharama ya maisha imepanda kwa sababu chama cha wafanyikazi hawawezi tena tetea wafanyikazi wao kwa kufanya kazi yao vizuri, Raila Odinga alisema. Kisha Raila Odinga aliwaita viongozi wa vyama vya wafanyikazi kuamka kutoka usingizini na kupigania haki za mfanyikazi huyo ili gharama ya maisha ipunguzwe. Haya yanajiri baada ya katibu mkuu wa COTU kuonekana akila na serikali, huku wafanyikazi wengi wakilalamikia mazingira duni ya kazi na mishahara duni. Kwa sasisho zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutizama.